The president, while on a tour of three counties today, castigated Odinga in what he termed as intimidation and threats, warning that if the issues will not be addressed in parliament, then Odinga should prepare to meet him in the 2027 elections. And as KTN's political affairs reporter Daniel Kariuki now tells us, DP Gachagua has reaffirmed that the president will not be involved in any sort of handshake.
Just days after white smoke emerged from the two warring sides, Kenya Kwanza and Azimio coalition, a back and forth has ensued once again. Kenya Kwanza accusing Azimio of changing goalposts in the ceasefire announced Sunday.
Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Thursday, President William Ruto went all out, lashing out at the Azimio leadership over plans to resume their bi-weekly protests.
Si tuko na wabunge na mmewachagua na mnawalipa mshahara, si wafanye hiyo kazi? Na mimi si na hawa wengine, si tupange mambo ya maendeleo twende mbele. Si iko uchaguzi ingine 2027 ama namna gani? Sasa wangojee, hakuna haraka, si ndio? Wangojee, iko uchaguzi pale mbele. Sasa tutarudi tena tuangaliane macho kwa macho.
Mimi nikiwaambia hao handshake haiwezekani, wanafikiria ni mimi. Na mimi sina msemo, nyinyi ndio matajiri wetu. Hii handshake mnataka hamtaki? Mnataka hamtaki?
The head of state, while touring Kwale, Nyandarua and Nakuru counties, as he launched various projects, called on the Azimio leader Raila Odinga to ensure that the issues raised are tackled in parliament, while his deputy Rigathi Gachagua laughed off plans by the opposition to resume demonstrations.
Kuweni na heshima kidogo, wachaneni na masufuria kwa kichwa. Hata muweke sufuria kichwa siku ngapi, hata muandamane siku ngapi, gharama ya maisha haiwezi kupungua kwa kuweka sufuria kwa kichwa na kufanya maandamano. Gharama itapungua tukisaidia wakulima wazalishe chakula.
They are threatening to go back to the streets, no problem. The streets are there, they have gone nowhere. We are there, we have gone nowhere. No one, and I repeat, no one will destroy any property belonging to the people of Kenya. It will not happen.
Kenya Kwanza claims that Odinga sought the intervention of the president to stop the protest, while the president dismissed any talks outside parliament.
Rais juzi wameenda wametumana kwa rais, wamelia, oh, tumefika mwisho, tutafutie nafasi vile tutaondokea hii maneno ya maandamano. Rais amekubali. Wameambiwa endeni bunge muongee. Sasa wameanza vitisho ati watarudi kwa barabara.
Wanataka Rais wa Kenya William Ruto awachane na sera za Kenya Kwanza, aanze kuuza sera za Azimio. Inawezekana kweli?
Wafanye nini? Wacha hata kuweka sufuria kwa kichwa, tunawaambia waweke nyungu, waweke nyungu hata ikiwa na githeri. Hakuna mkate nusu na hakuna handshake.
Kazi yangu ni kumlinda huyu rais. Wakikoroga kazi yake nawaambia muache. Si ndio? Si niwaambia wawache? Sasa mimi naambia hao wawachane na huyu rais wetu afanye kazi.
Shangwe na vigelegele.
The government wing is scheduled to hold a meeting to come up with a list of members who will feature in the talks. Azimio has already settled on 7 names. Daniel Kariuki, KTN News.
At the same time, the High Court in Nairobi